Ehe, safari yako mpaka kufikia hatua na kufikiria kuimba nyimbo za Injili ilikuwaje?
Safari haikuwa rahisi kihivyo, kwa sababu kama unavyojua changamoto za waimbaji wa Injili, changamoto ni nyingi, na mpaka kufikia hapa nilipo sasa hivi, yani leo naongea na wewe, kweli Mungu ndo amefanya.
Changamoto kama zipi ambazo umepitia mpaka kufikia kuimba nyimbo za Injili?
Kwanza kabisa mimi kueleweka kama naimba Injili. Pili, kupata sasa changamoto labda kwa mfano labda kama naenda studio kwa ajili ya kurekodi, umeona changamoto zipo kwenye kipato. Kwanza kipato ilikuwa hakipo, umeona kwamba nilikuwa na labda kama nina nyimbo yangu nataka niende studio nikarekodi. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa nyimbo yangu ilikuwa inaitwa ya Yona, nikaenda studio moja hivi kurekodi pale, lakini kitu ambacho kilikuwa kimeleta shida pale ni fedha. Kweli kifedha nilikuwa niko mbali sana. Sasa ilinibidi kwamba niache kwanza. Nimeenda studio, nimetoa nani, lakini inabidi niachane nayo pale kwa sababu ya fedha nilikuwa sina. Basi nikarudi nyumbani nikajipanga tena upya, mpaka miezi mitatu baadaye ndio nikapata pesa ya kwenda studio kule kwa ajili ya kurekodi nyimbo yangu ya kwanza kabisa.
Okay, mpaka sasa umeshatoa nyimbo ngapi?
Mpaka sasa nyimbo ambazo ziko tayari na video ziko tayari ni sita, mimi ni saba, ambao album moja tayari ishakamilika ambayo ina nyimbo sita. Nje kuna nyimbo moja ambayo nipo na wewe ndio nyimbo ya mwisho kuitoa. Ipo ambayo haipo ndani ya album. Yenyewe ipo nje ya album. Kwa hiyo album yangu ina nyimbo sita.
Siku zote katika maisha unakuta mtu anatamani kufanya kitu fulani kwa sababu labda alimuona mtu fulani na akavutiwa naye. Nani kakuvutia na kwenye kuimba nyimbo za Injili?
Kwanza ni familia yangu. Familia yangu mimi nyumbani wote ni waimbaji. Pili, nilivyotoka sasa kijijini kuja mjini, kuna mtu mmoja anaitwa Pascal Cassian. Huyo ndo alonifanya kabisa mimi hata nikipende kile kitu ambacho nakifanya.
Ndio.
Yaani ni hisi kabisa huduma yangu inakuja nilivyokutana na yule mtumishi.
Ukaribu wako na Pascal, au ulishawahi kumtafuta ukamwambia wewe ni role model wangu?
Kwanza siku ambayo nimemfuata Pascal kumueleza kilichopo ndani ya moyo wangu, yani hakukuwa, yani ninachompendea yule mtumishi, yani hakukuwa na shida kwanza. Umeona? So mara ya kwanza nimekutana naye Kariakoo, kuna kazi zake alikuwa na sign pale. Sasa baadaye nikamuona nikasema, ah, huyu si Pascal. Nilivyoona naye pale nikasema, ah, hebu ngoja nimfuate kwanza. Ni labda nikajaribu kuongea naye hata mawili matatu, nione kama atanielewa. Bahati nzuri nimeenda pale, nimeongea naye, nikaongea shida yangu, bwana mimi na wimbo wangu, nahitaji wewe kama utanisaidia kuwepo kwenye hiyo nyimbo yangu basi nitashukuru. Hakuwa mbishi, hakuwa yani moja kwa moja akasema, ah, haina shida, tubadilishane mawasiliano, baadaye tutaongea ukifika, kwa sababu hapo nina kazi, basi baadaye tutaongea. Kweli siku ya kwanza ile sikumtafuta, nikamtafuta kama siku ambayo nakaribia sasa. Yani sikumtafuta kwa siku hizo siku mbili ambazo nilikuwa natarajia kumtafuta, lakini nilimtafuta baada ya kazi yangu kuwa tayari sasa nataka nifanye. Ndio nikampigia simu mtumishi. Nikampigia simu Pascal, kweli hakuwa mbishi, akaniambia basi sawa, unafanyia wapi? Nikamwambia bwana, hii mimi nafanyia Makambako. Nyimbo yangu ya ilikuwa kama ya pili ambayo imebeba jina la album Yesu Mbele inaitwa hiyo nyimbo. Bahati nzuri hakuwa mbishi, tukaenda tukafanya, akaja Makambako. Hebu angalia upendo aliokuwa nao.
Ndio.
Inabidi afunge safari kutoka Dar es Salaam alipo, akanifuata Makambako.
Ambapo ulimlipia nauli.
Yaani kiukweli mimi sikumlipia nauli.
Ehe.
Sikumlipia nauli na alikuja kule, alifanya ile audio, tukamaliza, tukapanga mipango sasa ya kutaka kufanya video.
Eh.
Umeona? Baada ya kutaka kufanya video, mimi nikawa na tunapishana sana. Wakati huo Talia naye akawa ananishauri sasa bana, hebu fanya video basi, maana muda unaenda, audio imekaa sana.
Umeona, mimi nikasema basi mtumishi, tutafanya. Mimi kwa sababu nilikuwa bado sijajipanga sasa kwenye kufanya video.
Mm.
Baadaye kwenye mawasiliano sasa imefika hatua kwamba bana tayari mimi nishajiandaa nilikuwa nifanye video. Nimempigia wiki ya kwanza kaniambia, wala mtumishi, mimi niko Dodoma naelekea Mwanza. Sasa tunafanyaje? Nikiwa narudi na kupigia simu.
Mm.
Nikamwambia sawa, nashukuru. Nikamsubiria siku amerudi. Siku ambayo yeye anarudi tayari ile project ikawa imekufa tena. Mimi nikaingia kwenye mambo mengine.
Mm.
Umeona? Yeye akaja Dar es Salaam akarudi tena. Kwenda Mwanza ndo akaenda moja kwa moja.
Mhm.
Umeona? Baada ya hapo, baada ya kuja tena Dar es Salaam akarudi, akaenda tena Mwanza. Alikuwa na mahubiri kule Mwanza. Akaenda Mwanza, baadaye akaenda mpaka Kigoma. Umeona? Kwenda Kigoma nikawasiliana naye usiku sasa kwamba bana mimi narudi kesho.
Mm.
Nikamwambia basi sawa, kama unarudi kesho basi kesho kutwa nafikiri kwamba Jumatatu tutaanza kufanya hiyo video. Umeona? Mimi sasa nikatulia sasa, nikajipanga kwa ajili ya Jumatatu.
Mm.
Umeona? Kurudi asubuhi sasa, ilikuwa siku ambayo nilikuwa na mawasiliano, ilikuwa Jumamosi. Jumapili mimi nikaenda kanisani. Kutoka kanisani asubuhi nimekaa kama saa 6 saa 7 nampigia simu. Pigia simu hivi. Pasco akawa analia vibaya sana. Sasa kitu kikani? Bwana vipi mbona unalia?
Ambapo hiyo siku ndo mlikuwa mna miadi.
Ehe, Jumapili sasa, Jumapili ili nimpigie yani nione safari yake amefikia wapi.
Mm. Ndio.
Umeona? Kwamba Jumatatu tuanze kufanya ile video.
Aha.
Pasco mbona unalia tena? Akakata simu ikakatwa. Inabidi sasa nianze kumtafuta sasa. Tafuta kuja kusikia Pasco bwana amepata ajali na amevunjika vunjika yuko amepelekwa Dodoma hospitali. Kiukweli yani iliniuma vibaya sana.
Pole sana.
Yani simu yangu ilikaa kwenye masikio kama dakika 10 hivi. Nafikiria kwamba inakuwaje. Kwanza nafikiria yeye imekuwaje, yupoje, ana hali gani, alafu nafikiria kazi ndio ishaharibika. Umeona? Lakini sasa kwenye kazi huko nikana sawa ishaharibika, lakini sasa huyu uzima wake inakuwaje?
Utu kwanza.
Ehe, basi hii swala lishaharibika, sasa huu tunakuwaje?
Mm.
Basi ndio mawasiliano sasa pale ya jinsi ya kumfuatilia leo ikawaje. Nikamfuatilia miondoko yake, mienendo yake, jinsi anavyoendelea hospitali, anaishije, anakaaje, mpaka akapata transfer pale Dodoma kuja Dar es Salaam. Alimsafisha na ndege nafikiri. Umeona? Amesafishwa. Alafu angalia kitu cha ajabu, mkewe alikuwa ananipigia simu. Wewe mbona Pasco simpati, yuko wapi? Umeona? Muda huo mimi Pasco nilikuwa nawasiliana naye. Umeona? Sasa baadaye
Mke wa Pasco alipataje contact zako?
sasa akawa hajui sasa kwamba Pasco nini kimemkuta.
Mm.
Siku ya tatu ndio mkewe akajua.
Mm. Mke wa Pasco alijuaje contact zako?
Mimi ni mtu ambaye huwaga kila siku nipo kwao pale.
Ah, okay.
Yani kwamba ni moja ya familia ya wale watu. Yani family friend, kwa sababu huwaga naenda pale tunakutana naye, tunapiga story pale jioni, mawazo nini, tunashare mawazo, basi narudi zangu nyumbani. Lakini huwaga nashinda pale kwao, kwake Pasco. Shinda na kuna vitu najifunza pale, jioni narudi zangu nyumbani. Basi alivyoenda mkewe sasa alipata taarifa, mkewe alikuwa yuko Tanga.
Mm.
Akapanda gari kwenda kule, ndo akakutana kesho yake asubuhi, ndo akapata transfer sasa, wakapanda ndege kurudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam akapokelewa, wakarudishwa Muhimbili. Muhimbili wakaendelea na huduma.
Waimbaji wengi wa Injili wamekuwa wakiingia kwenye matamasha ya Bongo Flava. Wao unalizungumziaje?
Mwanzoni kabisa nilianza kuzungumza kwamba kuna issue ya mwimbaji wa nyimbo za Injili na msanii wa nyimbo za Injili. Hapo tofauti wewe mwenyewe unauona. Kwa kuna msanii wa nyimbo za Injili na kuna mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sawa, kama mtu anakuja mfano akwambia, wewe ni msanii wa nyimbo za Injili. Msanii wewe mwenyewe unajua, yani sanaa inakuwa ipo kwenye upande gani. Sawa, na tukishazungumza bana, Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, tayari sanaa hapo tunaitoa. Sawa? Tunakuja kwa unamkuta msanii au labda wasanii, unamkuta msanii sasa anaimba nyimbo za Injili. Sawa? Lazima kwenye matamasha ya kidunia awe yanaenda. Kwa sababu haimfungi. Yaani yule haimfungi, lakini huwezi kumkuta mwimbaji wa damu kabisa wa Injili ameokoka, anampenda Mungu, akaenda kwenye matamasha ya kidunia. Hiyo kitu hakiji kutokea. Wewe huyo mtu ambaye anaenda kwenye matamasha ya nani ya kidunia, wewe muangalie mienendo yake, anaendaendaje? Utaona kabisa hapa wokovu hamna. Na ndio maana ndio huko ndio maana utofauti upo hapo kati ya mwimbaji wa nyimbo za Injili na msanii wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo huyo msanii ataendelea tu kufanya hivyo. Ni zamu yangu kuinuliwa nipate heshima, ni zamu yangu kuinuliwa nipate baraka, ni zamu yangu, ni zamu yangu, nipe, nipe ushindi Yesu, we nipe hii zamu yangu. Hii nyimbo kiukweli yani imewagusa watu wengi sana aina tofauti tofauti. Kiukweli yani, kwa sababu hata nikiwa studio pale, wakati na rekodi pale, kila mmoja akija kuisikiliza hii nyimbo anaona hii nyimbo mbona kama inanigusa. Umeona? Kila mmoja akija kusema hii nyimbo kweli, mtu anasema kabla hii inaweza ikawa zamu yangu na mimi. Umeona? Mtu anasema na mimi zamu yangu kesho au kesho kutwa. Basi pia naweza ikawafanya watu kuwa hivyo.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.